Pale mahozi wananichanganya sana, maza ananichanganya sana, yaani kinafikia kipindi mpaka nataka kuhama pale nyumbani mwanangu.
Hata mimi huko nyumbani ni hivyo hivyo.
Ah, tutafanyeje sasa?
Haya. Na tukimaliza kula inatakiwa sasa tufanye ile issue.
Ile issue yetu tunaifanya chapu yao unasemaje?
Yaani hapa inatakiwa tuende sasa tu. Yaani
Inatakiwa mimi tukimaliza tunachukua begi chap chap na mtu kutuona au unasemaje?
Hamna atakayetuona. Yaani tukishafika huko sisi tunatafuta maisha. Yaani hatutarudi nyuma.
Na tukiyapata tunarudi kuona.
Na tukirudi watatuheshimu kijiji kizima.
Tunarudi namna gani?
Kijajizi huyo.
Waze vipi?
Fresh.
Kwani mimi mmekaa sio za huzuni afu sielewi.
Acha.
Okay, sasa twende leo tukacheki mechi leo. Ile kuna timu inacheza ligi kuu, timu tatu Simba, Yanga na Azam. Hebu cheki tupunguze mawazo.
Twende twende zetu mwanangu.
Na tukishatoroka inatakiwa kwanza tukifika huko tuwe waaminifu, tufanye kazi vizuri. Yaani mambo tu ili yaende.
Na tujitume sasa dogo.
Yaani hapa wanatuzingua sana. Yaani inatakiwa tuondoke tu sasa.
Wanangu yani
Yaani wewe mtu wewe ni maneno maneno ambayo hayana mbele wala nyuma.
hadi unatukana kwanza hata hatujasoma mwanangu.
Bora tungekuwa tumeenda shule kidogo, bora safari. Sasa hivi hatuna chochote tunachokinani.
Ni kudharauliwa tu.
Sasa si unaona sasa yule nani juu yule mtoto yule wa nani yule. Ni nani yule?
Wa John yule.
Wa John. Yaani sasa hivi mwanangu amejiachia, amerudi mwanangu. Wanamheshimu kwao.
Na alienda akiwa kama saizi zetu sasa.
Mwanangu. Kwa nini sisi? Yaani alienda akiwa yani hamuna, alikuwa anamdharau lakini amerudi. Nasibu mwanangu, tufanye twende mjini tukatafute maisha.
Sasa tukiyapata tuje tuwaonyeshe sasa.
Mm. Tuwafundishe. Sio hata kaka zee kananilia kaka hapo hivi chini hapo.
Kamejipata sasa unaona ai kanatudharau sana.
Wanatudharau.
Sasa mwanangu wewe. Kanishauri nioe.
Oi. Yaani wanazingua, yaani kwa afu sasa cha maajabu wanakutafutia na mke.
Ndio nitafutie.
Hizo mila za kizamani.
Tunasahau shida na furaha yetu ni ndefu kama shingo ya twiga mezani baada ya kushiba, mipango na ratiba, kisha tunapiga salute, unaweza ukasema kiba team one step ahead. Kila kunapokucha, kila tunapogusa, ni kila tunaposhusha, ni kila tuwapo fursa, ni kila tunaponusa, ni kila sehemu majabu, kama fimbo ya Musa sni. Siheti kuwa inspired, wote wenye chuki na kukechwa ameshatayari, acha kutia saradi, fata ya Yesu na Mtume Muhammad, balance mzani, mambo yawe standard. Hey.
Kwa sasa hivi naona Madrid venye imewaka.
Kwa wapi? Neno uangalie venye Barcelona venye imeenda kisakata sasa hivi kimpira.
Sisi tunasakata wapi? Cheki kwanza mtu kama Vinicius mle Madrid.
Vinicius wapi wewe utamlinganisha na Lamine? Lamine mtoto venye anatembea na upande. Wewe ndio hujui mpira mwanangu.
Mpira mimi ninao kwenye kichwa.
Wewe ukienda kuangalia Barcelona venye ni kisakata kule kimpira.
We cheki mtu kama Mbappe venye anafanya.
Wapi mcheki kama Rafinha, mtoto venye anatembea na mpira.
Sasa tuachane na tumuulize kwanza huyu, tuambie anaonaje.
Mwanangu tuendelee kula.
Mwanangu, yaani nakula chakula kingi mdomoni. Mwanangu nimeshiba.
Mwanangu yani mshenzi sana.
Kwa nini mwanangu?
Haujui kama tunapokwenda mwanangu. Kama kuna chakula mwanangu.
Hebu tuachane nayo. Nisaidie begi nikachukue madaso yangu tujikatae. Au unaonaje?
Haya hivyo hivyo fresh.
Kwani bi mkubwa wako ameenda wapi?
Naenda gengeni mwanangu.
Ameenda gengeni. Kwa kurudi saa ngapi?
Kama mida ya saa 6 hivi.
Saa 6. Mimi bi mkubwa wangu ameenda kanisani. Na unajua ni shemasi.
Najua.
Ni mzee wa Bwana. Kwa hapo kurudi mpaka saa 12.
Watu fanye chapu.
Tufanye chapu, nipe begi nikachukue madaso yangu tujikatae. Au unaona?
Fresh.
Itabidi iwe hivyo sasa.
Hivyo hivyo.
Haya.
Tutakutana. Poa poa.
Ah, fresh.
Tutakutana. Yaani sasa hivi tunaenda kurudi.
Acha.
Nikute mitambo tayari.
Fresh.
Tusije tukaacha mwanangu na gari.
Wewe sikia, kati ya Barcelona na Madrid ipi bora?
Sasa mimi mambo ya mpira wapi na wapi, mimi sielewi, huko nimevurugwa. Niambia mambo ya mpira.
Mimi ni yule yule tu.
Ah, sana naye.
Hai.
Hata anasema mambo ya kuvuruga wapi na wapi na mpira.
Haeleweki kwenye mpira huyu, yani kabisa ndo wale wale.
Yaani haieleweki hata simuelewi.
Sijui yuko timu gani huyu. Sasa simuelewi janja yani wewe.
Yaani kila siku akija mambo ya kuvurugwa kuvurugwa wapi?
Angeongea hata Barcelona venye na kisakata sasa hivi kimpira.
Barcelona wapi? Unataka kuzungumzia mambo ya Barcelona, ongelea
Wewe mwamba.
Oa, tulia, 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 tulia.
Madrid. Wewe tusikia.
Mnabishana kuhusu nini?
Tusikia kati ya Barcelona na Madrid unaonaje venye ipi imewaka?
Ah, Barcelona mwanangu imewaka kinyama yani.
Sasa imewakaje sasa?
Umuni ndo aelewe Barcelona sasa hivi na kipiga kimpira, lakini sasa hivi unaona mtoto na venye anatembeza kule namba 9, yani anacheza vizuri mpira.
Anacheza vizuri yani.
Hata kukalilishwa hivi na historia gani wewe mtu kama Mbappe?
Nenda uangalie kwenye historia yake vile anacheza vile dogo. Dogo anacheza vizuri.
Nenda kwanza.
Kwanza Mbappe mmemwangalia hata venye amecheza kwanza alikuwa analipa mshahara mkubwa.
Mshahara mkubwa wapi? Lakini sasa hivi ataenda kumpita hata Mbappe mpira.
Ah, wewe naye mimi nimechoka mambo yenu. Bana wewe mimi sasa nijikatai.
Nani Chacha? Chacha! Chacha! Hivi nilikupa kufunga ng'ombe nje, umezifunga? Wewe nakusemesha. Ulienda shambani kupalilia migomba? Hamna. Kimya. Utafikiri umeshona na super glue mdomo. Cheki.
Ah, bibi unazingua kinoma.
Nazingua kwa kivipi?
Unazingua.
Kwa hiyo sasa hivi unaonekana umekuwa. Umeshakuwa mzee mkubwa sasa hivi. Haya, haya sasa hayo mambo ndio mambo. Haya, kwa nani aliyeweka hapa nje? Ni Chacha au ni Ade? Adelina! Ade. Uko wapi? Toka hapa haraka sana. Haya, hizo nguo nani ameweka hapa? Nauliza hizo nguo nani ameweka hapo?
Mimi nilikuwa nimeenda jikoni kupika.
Kufanya nini? Kwa hiyo ukipika humo ndani hizi nguo ndio zinakaa hapo. Uwezo ukaweka sehemu nyingine hata hivyo vyombo. Mazagazaga yani hapa uwanjani ni tele. Umekuwa kama ni jalala hapa nyumbani. Umekuwa jalala. Nasema hivi, safisha hizo nguo haraka sana. Kama zinafuliwa ufue. Kama ni nini, kama ni kazi. Nataka nikupe dakika 5, naenda kanisani. Nikirudi nikute nguo ziko hapa nje kwenye dishi. Ni kipigo. Naondoka. Ngoja niende kanisani. Na huyu kibaka huyu aende kule anakoenda, maana anasema hivi amekuwa.
Oa mwanangu, mbona tangu nimekuja hapa sijaona hujatia neno hata moja?
Mwanangu, sasa nakwambia kuhusu ile issue niliyokuambia kuhusu wazazi, yaani huko ndo kumewaka kabisa, yaani wananichanganya.
Achana na hayo mambo mwanangu, hayo ni mambo ya wazazi tu.
Wewe kaza moyo tu mwanangu, haya yataisha tu.
Oya, mambo mengine.
Ile ndo yale yale, yani uchumi, yani ndo yanaendelea uchumi, yani umekaza mwanangu. Ah, ngoja mimi nijichekeche au vipi?
Haya, poa.
Nida.
Fresh kabisa.
Oa. Wewe jamaa yangu.
Oa.
Hey.
Mwanangu begi hapa.
Mwanangu tukakusanye babu vikaratasi vyetu. Oa. Sasa hivi nikienda narudi tunaondoka, si ndio hivyo?
Ah, poa poa. Fresh. Wai.
Oya, vipi? Hivi twende maskani au twende kwenye PSC?
Twende tu kwenye PS mwanangu.
Ah, fresh.